Kamati ya Kudumu ya Bunge, Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo imependekeza Wizara ya Kilimo kupitia Tume ya Taifa ya Umwagiliaji ivunje mkataba na mkandarasi kampuni ya Badri East Africa Enterprise Limited ambayo inatekeleza ujenzi wa marekebisho ya mradi wa skimu ya umwagiliaji Mgongola iliyopo wilaya Mvomero mkoani Morogoro. Maamuzi hayo ya kamati yanakuja ni baada ya kupata taarifa kutoka kwa mhandisi wa Tume ya Taifa ya Umwagiliaji mkoa wa Morogoro, Matanga Juma, kudai kuwa mkandarasi huyo ameacha kuendelea na ujenzi akitaka kuongeza fedha kutoka bilioni 5.2 hadi shilingi bilioni 12 nje ya makubaliano ya mkataba, ikiwa ni ongezeko la shilingi bilioni 7.7. Mhandisi huyo anasema kuwa mradi huu ulianza kutekelezwa Septemba 2022 na ulitakiwa kukamilika Januari 2024, lakini hadi sasa umefikia asilimia 40, huku mkandarasi huyo akigoma kuendelea na mradi kwa madai fedha hizo ni chache kwa sababu kifusi kinapatikana umbali wa kilomita 4 badala ya mita 200 kama ilivyopangwa awali. Hii ni Ayo TV na millardayo.com kutoka hapa mkoani Morogoro. Mimi ni Jack Busonyo.
Muda wa mkataba ni miezi 12. Tarehe aliyokabidhiwa eneo la kazi mkandarasi ilikuwa tarehe 7 Septemba 2022. Tarehe ya kuanza kazi ilikuwa ni tarehe 7 Septemba 2022. Tarehe ya kumaliza kazi ilipaswa kuwa tarehe 6 Septemba 2023. Katika kutekeleza kazi hii mkandarasi aliongezwa muda wa siku 120 ambapo kazi hii ilipaswa ikamilike tarehe 6 Januari 2024 na muda wa matazamio ya mradi ilikuwa ni siku 365. Malipo yaliyofanyika mpaka sasa ni yafuatayo. Mkandarasi amelipwa malipo ya awali milioni 846 na amelipwa hati ya pili ya malipo kwa kazi alizozifanya milioni 900. Malipo yote ni sawasawa na asilimia 29.2. Changamoto zilizojitokeza katika mradi mpaka hapa ulipofikia: kifusi kupatikana umbali wa kilomita 4. Kifusi kupatikana umbali wa kilomita 4 tofauti na ilivyopangwa hapo awali, kitapatikana umbali wa mita 200. Mkandarasi alipewa nafasi baada ya hiyo changamoto kutokea ajaze quotation. Alipojaza quotation, bei yake ilikuwa ni juu kuliko bei ya soko, na kutokana na hilo mkandarasi angesababisha thamani ya mkataba iongezeke kutoka bilioni 5.6 mpaka kufikia bilioni 12.3, yaani ongezeko la bilioni 7.7 sawa sawa na asilimia 63 ya ongezeko la gharama, kitu ambacho hakikubaliki kwa mujibu wa sheria zetu za manunuzi na mkataba aliyokuwa ameusaini. Mkandarasi pia kuomba kulipwa gharama ya mitambo ambayo kimsingi ina changamoto kubwa ya breakdown za mara kwa mara ambayo ameitelekeza eneo la mradi. Lakini sambamba na hilo, kwa sababu Tume ya Taifa ya Umwagiliaji kama msimamizi wa mradi huu sio iliyosababisha kazi hii kukwama. Kazi hii ina vipengele zaidi ya 36, lakini vipengele vinavyobishaniwa ni vipengele 6 ambavyo vyenye hizo kazi za kifusi. Lakini mkandarasi amegomea kuendelea na kazi zingine zote akishinikiza madai yake yapitishwe. Kwa hiyo tume imeazimia haitolipa madai hayo wala kuyafanyia kazi.
Waliokuwepo, huu uwekezaji wa skimu hii ulifanywa mwaka 82. Umefanywa hapo juu catchment. Tangu ulipofanywa mwaka 82 hatujaongeza hata tofali. Miaka leo 40 na ngapi sijui. Kwa hiyo tulipokuja hapa tuliwauliza hawa wataalamu, mna commit bilioni 5.5 za serikali kufanya nini? Manake lazima kila hela inapokwenda inakwenda kwa malengo. Sasa hii hela tulicommit bilioni 5 kufanya nini? Hakuna majibu siku hiyo. Tukasema hivi, haya tuache kwa hii kazi yenyewe mbona haiendi? Akatuambia mkandarasi kasusa. Ile tarehe niliyokuja ipo. Nikasema hivi, kama mkandarasi kasusa kufanya kazi na sisi hela tumempa na yeye hela yetu wenyewe. Kwanza mheshimiwa mwenyekiti, waheshimiwa bunge, kaleta mitambo mibovu. Au sio kweli wananchi? Kweli. Kaleta mitambo mibovu bado. Nikasema huyu mtu nileteeni mkoani kwanza nihangaike naye, tutamtafutia kumpeleka kwenye misingi ya kisheria, tumweke ndani. Amepewa hela ya serikali, hela ya Samia Suluhu Hassan, fanya kazi, bado kazi hafanyi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili jambo sio la kuja leo kulisema kwenye kamati ya bunge, tulishalijua. Tunakubaliana Tutalima kwa shilingi 3,000. Unaamka asubuhi unasema usiponipa 10,000 mimi silimi. We mwizi. Hizi nani zote hizi ni kanjanja tu za hapa na pale na hapa na pale. Hana uwezo. Kwa hiyo kuna sehemu kwenye kusaini na kumpa mkataba huu kuna makosa yalifanyika.
Kabla ya kusaini mkataba lazima tuwe na design ya mradi. Design ya mradi iko wapi? Kwa nini hicho kifusi hakikusemwa kwenye design ya mradi? Yaani leo mwende mkasaini mkataba, alafu mrudi kinyume nyume na mkandarasi wako, mje mkae tena chini tuanze kujadili swala la kifusi wakati tulikuwa na design ya mradi. Yaani design ya mradi tulikuwa tunajenga mradi wa, yaani huu mradi tulikuwa tunajenga kwa namna gani? Kwa ni mchezo ambao tunachezewa na watendaji wa serikali kwa maslahi yao wao binafsi na si vinginevyo. Hatuwezi kuendelea kuwa na watendaji, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa staili ya namna hii. Haitawezekanika. Yaani lazima bunge tuwe wakali, lakini pili waziri aweze kuona sasa ni watu wa namna gani alionao. Kama leo watu
Leo unasoma ripoti hii, anataka variation more than 67% ya original contract. Ndio michezo yake anayoifanya.
Zaidi ya 100%.
Ana kitu gani hapa anachokifanya cha kutafuta variation? Nimeona hapa hivi vitu vyote vilivyoandikwa. Kama unataka kifusi within 200 meters, huko kwingine angefikaje? Ina maana unataka kuniambia kazi aliyokuwa anaifanya ya mita 100, kwamba akichimbia kifusi hapa ni mita 200, huko kwingine kwa kilomita 5, kilomita 10 angepelekaje? Si bado ilibidi abebe kifusi hapa akipeleka kwingine panapoweza pakafidia ile kilomita alizojenga. Sasa childish argument. Na anayempa extension ya project ni nani wakati mradi umeshaisha? Yaani leo unajadiliana vipi na mtu ambaye hana contract? Nimesoma hapa document, mwenyekiti. First certificate ambao anaisema ni advance payment. This is our money. Alileta karatasi za benki kama dhamana, lakini this is government money. Alipewa milioni 846. Hii ni ya serikali, si yake. Kazi aliyoifanya yeye aliyostahili kulipwa ni milioni 900. Ukichukua milioni 900 ya kwake aliyolipa mara ya pili, ondoa advance tulikuwa tumempa, alikuwa abaki na milioni ngapi hapa? Karibu 26. Ndio kazi yake aliyofanya. Sasa leo unajadiliana na mtu ambaye tayari ameshachukua pesa ya serikali. Huyu mtu alileta performance bond. Si lazima alete performance guarantee. Performance guarantee yake iko wapi? Benki iliyomdhamini kwa nini haijatulipa kama ameshindwa mkataba?
Kwa hiyo maelekezo ya kwanza kwamba huu mkataba kwanza umeshaisha. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria uende ukavunjwe, na kama kuna damage yoyote imefanyika, iwe kwa wananchi, iwe kwa sisi serikali, maana serikali tusiiache pembeni, imetoa hela bado, na sisi kazi yetu kama bunge ni kusimamia thamani ya fedha inayoenda kwenye miradi. Tumetoa bilioni 5. Je, kazi iliyofanyika inaendana na bilioni 5? Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria mkataba ukavunjwe, na kama kuna hasara yoyote imeenda edha kwa serikali ama kwa wananchi, iende ikalipwe ipasavyo na huyu mkandarasi aliyotusababishia matatizo mpaka muda huu.